Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo tukiwa katika studio za Vumbua TV. Nasi leo tunaleta michezo iliyotokea na inayofurahisha sana kwa wale wapenda michezo na inasisimua na kuburudisha. Okay, ni yule yule mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari iliyo gonga mwamba leo au iliyotufikia leo ni habari nzuri kuhusu mchezo, yani ni kuhusu Yanga Sport Club. Yanga Sport Club bado ipo kwenye hatua mbaya sana ya mambo yake katika benchi la ufundi. Tukiongelea benchi la ufundi, maanake tunamwongelea kocha pamoja na wenzie wanaosaidiana nao. Yanga Sport Club katika mwaka huu imebadilisha msimu huu no, no mwaka huu msimu huu imebadilisha makocha kama takribani watatu hivi, ambao kuanzia Mwinyi Zahera aliyekaa msimu mmoja na vile vile akaja huyu kocha ambaye anaitwa Boniface Mkwasa, na hivi sasa hivi ni kocha anayefuata anaitwa ni kocha huyu mzungu ambaye sasa hivi anaelekea kufukuzwa. Habari iliyojiri leo katika Vumbua TV ni habari kuhusu wanayanga wakilalama sana kuhusu kiwango cha kocha huyu aliyekuja sasa hivi Yanga kuonekana kwamba sio mwenyewe anayeweza kuwaleta katika yale ambapo wanahitaji. Yanga Sport Club wamekuwa na gumzo kubwa la kufikiria sana kocha ambaye yupo sasa hivi kwamba alikujeje kujeje Yanga kama si viongozi kupiga hela za Yanga. Yanga Sport Club sasa hivi iko vibaya baada ya kutaka kucheza mechi siku moja na Simba Sport Club, wakiwa wanaongea kuhusu labda Simba wanapendelewa, lakini maji ya shingo yamewafikia wao wenyewe. Sasa habari tulioipata ambayo ni breaking news, habari ambayo inakuja sana kupitia mitandao ya kijamii pamoja na Facebook ya Yanga Sport Club na Instagram yake, wanaonesha kwamba Mwinyi Zahera anukia kurudi Yanga Sport Club. Papa Mwinyi Zahera wa Kongo huko anaonekana kwamba alikuwa ni bora kuliko hata makocha hawa waliopita Yanga waliokuja baada ya yeye kuondoka. Kwa ndio maana wanasema mtu utamtambua uzuri wake baada ya kuondoka, lakini Mwinyi Zahera anaonekana kwamba yeye Yanga Sport Club walishamtema na kutaka kwamba labda wamuone mbaya, lakini ubaya wake na uzuri wake ulishaonekana. Sasa hivi Yanga Sport Club ipo sehemu mbaya. Okay. Wana Vumbua TV, habari hii imejili leo baada ya kila redio au kila social media wanatoa matangazo kuhusu Yanga iko sehemu mbaya. Ubaya wake ni kuhusu kwamba yani wanacheza mpira siku ya kwanza wanaweza kucheza mechi ya pili mbili wanaweza kutoa draw. Kwa Yanga inayotafuta ubingwa inakuwa ni hatari katika msimamo wa ligi kuu, kwamba Simba bado anapaa angani na Yanga bado wanadidimia. Kweli Yanga wanahitaji ubingwa? Je, kweli ubingwa wataupata? Habari hii tukienda kwa undani zaidi, tukiuliza viongozi kidogo wa Yanga Sport Club pamoja na mwongeaji wao ambaye anaitwa Anthony Lugas, akiongea kwamba Yanga imepitia katika mpito mgumu, lakini ndivyo ilivyo, kila klabu inapita katika mpito mgumu. Anasema ikiwepo timu ya Liverpool iliwahi pita mpito mgumu mpaka sasa hivi miaka 30 hawajaichukua kombe la ligi kuu, lakini kombe la ligi kuu ndilo wanalolitafuta sasa hivi, huku Yanga Sport Club katika msimu mitatu mpaka sasa hivi wakiwa wanapita katika mpito mgumu. Anawaambia wana Yanga ambao ni mashabiki wa Yanga, wanasema kwenye raha tutakuwa wote, lakini kwenye shida tusiwe tunasahau kwamba tulikuwa na raha siku moja. Maana mpira sio wa kwako tu, mpira ni timu nyingi zinagombaniana katika kupata ushindi, lakini ushindi lazima ipate timu moja. Kwa wasiwe ni watu wa kusahau kwamba Yanga ilifanya vizuri na inajipanga, ni mporomoko tu wa uchumi ambao umetokea, lakini mambo yatakuwa mazuri, maana Yanga ni timu kubwa, hakuna atakayeshusha Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Nami ndo FABIDIGO wa
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.